Kuna hatari kubwa sana. Kuna kina sisi tunaofanya dhambi tukajiona tuna nguvu, wata tuendelee kufanya nini dhambi, tutatubia baadaye. Kuna watu leo huwa wana itikadi ya kwamba wacha tufanye dhambi, bado nina nguvu, bado barobaro, nitatubia baadaye. Wacha nizini, bado barobaro, nitatubia baadaye. Wacha niibe, bado barobaro, nitatubia baadaye. Huna muda we, wala huna agreement na Allah jalla jalalu kwamba bado atakupa nguvu uweze kutubia. Mauti huja wakati wowote. Mwanadamu atakuwa na tahadhari, kama vile unavyokuwa na tahadhari wakati kuna viangalizi vya kuangalia wakati unapotaka kuiba. Ukitaka kuiba huwa unaangalia kila sehemu unaonekaniwa, huwa na tahadhari. Ama kama vile unavyokuwa na hadhari wakati uko kwenye uwanja wa vita, adui yuko mbele yako, huwa na tahadhari, uko macho hata upepesi, kwa sababu ukipepesa unafahamu ya kwamba nitafanyaje, nitavamiwa, si ndio? Sasa mwanadamu, walillahi almathalu ala, kuna mifano ambayo kwamba yenye kukubalika unaiona katika dunia. Sasa tahadhari hii ni ambayo kwamba ya kupelekea nikiingia msikiti Nuru kuiba viatu, kuna CCTV itaniona, unaacha kuiba. Nikilala kwenye vita nitakuja kuvamiwa. Lakini ingawa kulala kwa wakati mwingine huwa ni neema katika vita. Hata masahaba wa Mtume Muhammad sija kauliza kama ukilala ndio kuvamiwa, mbona masahaba wa Mtume Muhammad walilala kwenye vita vya Badri? Mwenyezi Mungu ilikuwa ni tactical za vita, aliwapa masahaba kuwatia uoga wale wasiokuwa nini, yughashikumun nuasa amanatan minhu, si ndio? Aya sema akawaletea usingizi amanatan minhu. Usingizi ukawa ni moja katika tactical za vita Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu aliyowapa Waislamu. Jamaa wakiangalia, sisi ni wengi, sisi tutatishia wale wadogo, kisha wamelala, onekana hawa ni hatari sana. Ilikuwa ni ile Mwenyezi Mungu ni moja katika alharbu khuda, akawapa Waislamu. Lakini aghlabia ni kwamba aliyemo kwenye uwanja wa vita huwa si rahisi kulala. Utalala saa ngapi? Sababu wajua ukilala kidogo jamaa watakupatia nini? Chance, golden chance wakumalize. Sasa ndio utapata yule ambaye kwamba aliyoko kwenye uwanja wa vita wakati wote yuko macho, ni tahadhari ya kwamba asivamiwe. Na sasa wewe ufahamu kama Muislamu ni uwe na tahadhari wakati wowote, wa kullu ma huwa atin qarib. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia umauti uko karibu, kila kinachokuja kiko karibu, kitakufikia. Ni wakati wowote wewe wafikiwa na mauti.